Rahim ni Harith Uthman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva Albolisi Iranjei. Hapa ni Bagamoyo na hii ni saa 2 kwa sasa Afrika Mashariki, siku ya Jumamosi tarehe 11 mwezi wa 6 2022, ambapo tunamweletea hotuba ya Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Tunawaletea vipengele 11 plus kipengele kimoja katika hotuba ya Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Pamoja nami studioni humu nitashirikiana na Alhaj Said Ibn Mpeta, ambapo Visual Studio ya ofisi ya Mufti imehamia Bagamoyo ili kukuletea hotuba makini ya Mheshimiwa Katibu Mkuu. Zilikuwa dakika 74 za Mheshimiwa Katibu Mkuu akiongea ndani ya ukumbi wa Chuo cha Sanaa Bagamoyo. Hotuba hii, maneno wosia wa Katibu Mkuu umeonyesha ukomavu wake, weledi wake, umahiri wake, uzalendo wake, lakini muono wake wa mbali, lakini namna alivyozungumza na wahitimu na viongozi wa BAKWATA wa ngazi zote. Amezungumza mazungumzo ya kistaarabu akiwa anaonyesha yeye ni mzazi ambaye anataka kuelekeza ili hatimaye safari ya maendeleo twende wote pamoja. Nukta 11 plus nukta 1 utazipata taratibu kupitia kwa ndugu yetu mtangazaji mahiri na mkongwe, mratibu wa vipindi kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, vipindi vya Kiislamu kwenye radio na TV mbalimbali, Alhaj Said Ibn Mpeta Al-Mukarram wal-Mufaddal. Mimi ni Harith Uthman Kusa Sanda na Hato Ibn Mrifa Al-Bolisi Al-Iranjei Al-Usongui Al-Ubayudi Al-Qadiri Al-Azhari. Moja kwa moja namwacha Al-Akhi Mpeta.
Naam, karibu sana katika jambo muhimu katika siku hii ya leo, na hapa tunazungumzia maneno mazuri kabisa ya Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Hapa tunamzungumzia Alhaj Nuhu Jabiri Mruma akiwa ndani ya mkoa wa Pwani, Bagamoyo, ndani ya ukumbi wa Tasuba. Kuna mengi mazuri ameyatoa. Haya ndio tutafatana pamoja nawe mwanzo mpaka mwisho kusikia ni kauli gani amezitoa katika kufungua kikao hiki ama mahafali haya ya tatu ya kozi zinazotolewa na BAKWATA Online Academy. Na moja kwa moja akaenda kuwapongeza BAKWATA Online Academy kwa kazi nzuri wanayoifanya.
Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwapongeza viongozi wote wa BAKWATA Online Academy kwa uratibu na usimamizi mzuri wa programu hizi ambazo zinaendelea. Lakini pili, niwape pongezi wahitimu na hata wale ambao hawajahitimu wanatarajiwa kuhitimu, wanaoendelea na mafunzo haya ya BAKWATA Online Academy. Kama alivyotangulia Shehe wa mkoa, lakini akaja mratibu mkuu, lakini pia akasisitiza Shehe Musa, ni kwamba swala la elimu kwetu sisi ni katika njia iliyonyooka. Na swala la elimu kwa Muislamu, elimu ni kitu ambacho kimempotea Muislamu, popote anapokikuta anakichukua.
Katika kuhakikisha anawakumbusha vyema wahitimu wa mahafali haya ya tatu, anasema kutafuta elimu ni jambo ambalo limezungumzwa ndani ya Qur'ani tukufu, lakini wakati huo hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam juu ya mwanamme na mwanamke wana ulazima wa kutafuta elimu, aliwakumbusha wahitimu kwa hiki walichokifanya.
Kutafuta elimu kwa Muislamu yoyote, mwanamke au mwanamume, si swala la hiari, Ni swala la lazima. Lakini pia tukaambiwa tuitafute elimu walau biswini, kwa maana kwamba hata kama ni umbali, na umbali ukaonyeshwa China labda ndio mbali zaidi. Hiyo yote inaonyesha umuhimu wa elimu. Lakini unaambiwa kwamba anayetaka kuishi maisha mazuri ya dunia na akhera pia, basi aitafute elimu.
Katika kuwaunga mkono wahitimu akagusia suala zima la kwamba BAKWATA ya sasa juu ya suala la elimu limepewa kipaumbele kwa hili walilofanya. Maana yake anazidi kuwapongeza wahitimu kwa suala zima la elimu.
Ni kipaumbele cha kwanza. Elimu tunayosoma lazima itubadilishe na tuwe katika mazingira mazuri.
Alhaj Jabiri Mruma akasema suala zima la BAKWATA Online Academy sio jambo la kupuuzwa na mtu yoyote wa ngazi yoyote. Tumsikilize.
Hili ni agizo la BAKWATA ambalo msisitizo wake umetolewa na kiongozi mkuu wa Waislamu Tanzania ambaye ni Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abu Bakari Zuberi bin Ali Mbwana, na sio agizo au maelekezo ya kikundi fulani. Na kwa silsila yetu sisi na mwongozo wa Uislamu ni kwamba lolote ambalo litatoka na maagizo kutoka juu kwa sisi waumini na viongozi wengine wa chini, kazi yetu kubwa ni samina wa atana, tunatii na kufuata katika yale yote ambayo yametoka makao makuu. Kama kuna yeyote ambaye anaona kwamba labda pengine hili halimhusu kwa namna moja au nyingine, huyo si katika miongoni mwa viongozi au wafuasi wazuri wa baraza katika karne hii tulionayo. Kwa hiyo swala la BAKWATA Online Academy, swala la elimu ni ajenda ya BAKWATA kuanzia kiongozi wetu wa juu mpaka maamuma katika misikiti yetu. Halipaswi kupuuzwa, halipaswi kudogoshwa, wala halipaswi kupewa nafasi ndogo, hasa kulingana na umuhimu wa jambo lenyewe la elimu. Na Online Academy ni moja ya mfumo ulioko katika Open and Distance Learning. Kwa hiyo ni mfumo ambao unafahamika duniani na unatambulika. Kwa hiyo umuhimu wake tumeamua kuuchukua kwa viongozi wa baraza kwa sababu ndio unaoweza ukaenda na hali zetu tulizonazo.
Alhaji Mruma hakuacha kutoa tahadhari juu ya dhana ya uwepo ya baadhi ya viongozi wa BAKWATA Online Academy kwamba hili jambo linapuuzwa na baadhi ya viongozi.
Swala la BAKWATA Online Academy au swala la masomo haya ni maelekezo ya ofisi. Huku nyuma kulikuwa na misconception zilikuwa zinapita kwamba pengine kuna baadhi ya viongozi hawaungi mkono, hawajalipokea jambo, pengine lipo kutokana na kwamba sisi sote ni wanadamu, lakini ukamilifu uko kwa Allah peke yake. Pengine kuna viongozi walichukua tafsiri hiyo huko mikoani, lakini haya ni maagizo. Maagizo yakitoka kwenye ngazi ya juu kwa kiongozi wa juu, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, viongozi wote wa chini utekelezaji hauna hiari.
Alhaji Mruma Amesema atahakikisha mafunzo haya ya BAKWATA Online Academy yanaenea ngazi zote, kwa sababu mafunzo haya yanaenda kuboresha utendaji na uboreshaji wa ufanyakazi
Wa utekelezaji. Na utekelezaji. Wewe anza tu na utekelezaji.
na utekelezaji katika kusimamia miradi.
Sisi ndio tunasimamia katika jambo hili. Tulikaa na Mheshimiwa Mufti tukazungumza, tukasema kwenye BAKWATA au Waislamu wa Tanzania leo hii kwenye uendeshaji wa dini hakuna shida yoyote. Hakuna shida yoyote. Hakuna msikiti ulioshindwa kufanya swala ya Ijumaa kwa sababu hatibu amekosekana. Hakuna ndoa iliyoshindwa kufungishwa kwa sababu amekosekana mfungishaji mwenye elimu ya kufungisha ndoa. Hakuna swala katika msikiti ambayo haikuswaliwa kwa sababu hapakupatikana imamu wa kuswalisha na mengineyo. Kwa upande huu hauna shida. Upande huu elimu yake ipo na imetimia na imenyoka na imekaa vizuri. Upande huu mwingine ndio wenye changamoto. Ndio maana BAKWATA Online Academy ikaja kama mwarobaini. Wako watu wanachukua, tunawapa nafasi za utawala, za management, elimu hawana.
Alhaji Mruma juu ya kuwa amewasifia sana viongozi wa BAKWATA Online, lakini akatoa angalizo juu ya utaratibu ama mfumo unaotumika katika kuwateua watendaji wa BAKWATA Online Academy.
Tusisahau kupitia katika mifumo ile ya kibaraza inayokubalika kibaraza, ili tupate watu sahihi wanaosimama katika kutekeleza jambo la BAKWATA. Kuna wakati fulani unaweza kumkuta mtu ni mratibu, lakini kumbe hata ofisi ya mkoa yeye kwake ni adui, ofisi ya wilaya kwake ni adui, hata kufika pale. Unapoteuliwa katika jambo hili, wewe tayari uko ndani ya baraza na unataka ufanye kazi ya baraza. Huwezi kufanya kazi zako ukiwa porini. Na kama wewe ni mratibu katika mkoa fulani, tambua kabisa mabosi wako ni wale viongozi wa baraza katika mkoa ule, sio kitu kingine. Kwa sababu mwingine anaweza akasema, mimi bwana nimetoka makao makuu moja kwa moja, kwa hiyo mimi nawasikiliza kule. Hapana, pale mkoani kwako lazima wakutambue na wajue pia na uripoti pia, ili wakusaidie, kwa sababu hutakuwa na platform. Ndio maana kuna wengine walikwenda mahala anataka kuita watu kwa ajili ya kuzungumza nao, katibu wa wilaya hajui, katibu wa mkoa hajui, shehe wa mkoa hajui, shehe wa wilaya hajui. Hao watu ukikaa nao hapo una ruhusa gani? Kwa hiyo hayo mapungufu madogo madogo nadhani tutayaangalia na tutayarekebisha.
Alhaji Mruma kiukweli katika siku hii ya leo hakuacha kuonyesha furaha yake juu ya mikoa iliyofanya vizuri, na hapa ana haya ya kusema.
Lakini niwapongeze sana mikoa iliyotajwa, hasa mkoa wa Singida. Hongereni sana kwa kuwa kinara katika mafunzo haya. Na hapa wakati tunaongea nimemuona Sheikh Isa Nasoro, shehe wa mkoa wa Singida, naye ameingia. Nimechukua nafasi hii kumtambulisha kwenu, lakini pia kupeleka pongezi hizi kwa viongozi wa mkoa wa Singida wakiongozwa na shehe wa mkoa wa Singida Sheikh Isa Nasoro, bila kumsahau kiranja wangu machachari Alhaji Burhani Mlau, katibu wa mkoa wa Singida. Ni matumaini yangu kwamba Kwa wingi huu watu wa Singida waliosoma elimu hii ya BAKWATA Online Academy watajitambua, watabadilika, wataacha mazoea pia. Hata migogoro Singida itaisha kupitia mafunzo haya, hata migogoro itaisha. Na mikoa mingine tuige.
Na kuhusu mikoa isiyofanya vizuri alikuwa na haya ya kusema.
Na hii mikoa mingine ambayo imetajwa, mkoa wa Dodoma ni mkoa mkubwa sana, na sio mkubwa tu, ukitoa mkoa wa Singida, ukija kwenye takwimu za Waislamu wengi, mkoa wa Dodoma ni giant. Ni giant katika kuwepo na idadi kubwa ya Waislamu. Najua kule Kondoa ni asilimia karibu 90. Sasa acha huko Chemba na kadhalika. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuwa na idadi ndogo kiasi hiki. Kuna mahala ambapo hatujakaa sawa.
Mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu katika siku hii ya leo, Alhaji Mruma aliwageukia wahitimu katika mahafali haya na kuwaambia ya kwamba ichiwa alichokisoma wanatakiwa wakifanyie kazi.
Wito wetu katika hili ni kuwaomba na kuwataka wote waliopata mafunzo haya basi wayatumie kwa vitendo, tukatafsiri kwa vitendo masomo haya, tuyafanyie kazi, tuka practice katika maofisi yetu. Kuna msemo mmoja wa Kiingereza unasema, your degree is just a piece of paper, but your education is seen in your behavior. Elimu yako na shahada ulizonazo ni makaratasi tu, lakini kuona kwamba umeelimika na umebadilika ni kwenye vitendo. Na tusije tukafika mahala sasa tunasema jitambue, badilika, acha mazoea. We preach what we want, we want to practice. Tunatakiwa to practice what we preach. Yaani tutende kile tunacho kizungumza na tusifanye tofauti na vile ambavyo tunazungumza.
Alhaji Mruma, kwa kuwa yeye ni katibu mkuu na ndio mtendaji mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, akasema kuna hapo mbele Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania litalazimika kufanya ukaguzi wa kielimu kwa watendaji wake.
Tufanye academic auditing inayomuonyesha mtu uwezo katika kutenda ile kazi aliyopewa. Sawa, wapo walioko ofisini sasa hivi ambao uwezo huo hawana, ndo tunataka waingie katika kusoma moduli ya kwanza, ya pili, ya tatu, ili uwe na uwezo wa kutekeleza haya ambayo umeyashindwa katika ofisi yako. Na hili ndilo linalotuvuruga mikoani, wilayani, kwa sababu watu wanafanya kazi zisizo za kwao. Kwa hiyo makatibu wa mikoa, wilaya, kata, misikiti, JUVIKIBA, JUWAKITA, wote wanaangukia katika kundi hili. Tunataka tuone uandikishaji na usomaji na kutafsiri kwa vitendo haya masomo ya BAKWATA Online Academy yanafanyiwa kazi haraka sana, na mimi nitakuwa namba moja katika kukagua.
Mtazamaji, ni nukta 11 tulizozidadavua kutoka hapa mkoani Pwani, wilayani Bagamoyo, ndani ya ukumbi wa Tasuba, na hakika video nzima kuhusiana na hotuba ya Mheshimiwa Katibu Mkuu Mwalimu Jabiri Mruma itawajia hivi punde.
Hata hivyo, Mheshimiwa Alhaji Mruma, Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, amewageukia watendaji wa BAKWATA Online Academy, wakufunzi hawa, kwamba ni vyema wakaongeza moduli nyingine ili kuboresha utendaji ndani ya baraza na hata wale ambao wapo kwenye taasisi nyingine. Lengo ni kufikia malengo yale ya Uislamu unataka, lakini jamii ya taifa letu kwa maana ya Tanzania inataka, kwa sababu mafunzo haya hayawasaidii Waislamu tu walio ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, bali yananufaisha Waislamu na wale wasio Waislamu.
Naam, huyu alikuwa ni Said Ibn Mpeta akikudadavulia mambo nyeti na muhimu sana yaliyokuwa kwenye hotuba ya katibu mkuu. Mambo nyeti kama haya lazima yachambuliwe na kupangiliwa na mtaalam na mzoefu kama Saidu Ibn Mpeta na sio mtangazaji mwingine mchanga kutoka Bagamoyo kama nilivyosema. Na mimi ni waage nikisema kesho kwa mpenzi Mwenyezi Mungu Jumapili, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania atakuwa kwenye ukumbi wa baraza wa Chuo cha Sanaa Bagamoyo, na hotuba kamili ya Mheshimiwa Katibu Mkuu itakujia hivi punde. Wabillahi tawfik.